Mungu yupo. Mungu yupo kweli, lakini leo hahusiki.
Wasajili.
Haya, wewe nikuulize,
Kwa mfumo tumesajiliwa
Umepeleka majina mangapi?
umepeleka majina mangapi?
hapa saba kule chini 10
Kwa sababu na mtendaji wa kata wanawasiliana.
Ya nini?
kwa ajili idadi kidogo iongezeke, idadi iongezeke.
Eh? Hao ni wa wapi?
Wote ni wakazi wa Mgendela.
Sio kweli.
Wakazi wa Mgendela?
Ila nasema ukweli kwa sababu hao wote nimeenda ni watu ambao nimeenda nimewafuata na nimeomba na nimewaandikia pia.
Eh?
Wameshindwa kuja kwenye vituo, lakini nimeona niwachukue niwaandike na kuwaandikia.
Unawaandikia wewe kama nani?
Umefanya kazi hiyo kwa siku ngapi?
Naam.
Umefanya hiyo kazi kwa siku ngapi?
Ndo nilikuwa jana nilianza nilienda kwenye kituo, lakini nikajaribu kuongea na muhusika, lakini naam.
We ni nani? We ni nani?
Mimi ni kijana wa chama.
Jina lako taja. Jina lako unaitwa nani?
Jina lako?
Anthony Mtagawa.
Anthony?
Mtagawa.
Mratibu,
Unakaa kwenye wapi?
Nakaa Mgendela pale chini.
habari ya saizi?
Wewe ni nani, chama gani?
Mimi ni kijana wa chama tu.
Chama kipi?
Huku wapi?
Chama cha Mapinduzi.
Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Ndio aliyokutuma.
Habari ya saizi?
Ndio mimi mzee nafanya kazi.
Aliyekutuma ni nani?
Aise, tunaomba
Nani?
Nafanya kazi ya chama.
uje
Una namba hapa ya mtendaji wa kata
Eh?
Nafanya kazi ya
unawasiliana naye nani
hapa njia panda
chama.
aliyekutuma?
Aliyekutuma nani?
ukiingia kwenye hotel na
Sijatumwa na mtu, lakini nafanya kazi ya chama mzee.
Dogo na aliyekutuma.
Hujatumwa? Bado unasema hujatumwa?
Iko hivi mzee, nasema kweli sasa, iko hivi. Mimi ni kijana wa chama, ni katibu wa vijana Mgendela wa vijana.
aise, mtendaji wa kata anatufanyia mambo ya kiuni sana.
Wa vijana aliyekutuma nani?
Ndio.
Mtendaji wa kata anatufanyia mambo ya kiuni sana.
Unapeleka mawakala wanaojua vita ya kwenye kituo cha kupigia na kuhesabia kura. Sifa ya kwanza ya wakala, mkorofi. Ya pili, jeuri. Ya tatu, mbishi. Ya nne, mjuaji, yule ambaye yani huwa hashindwi kwenye ubishi, kwa sababu kwenye kituo ni ubishi, ni ukali, ni ukorofi, ni ujeuri. Usipeleke mtu ambaye anaonewa anaanza kusema Mungu yupo. Mungu yupo kweli, lakini leo hahusiki. Leo ni ubaya ubwela.